Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile kupitia makala zetu za kila siku. Karibu katika utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumapili, siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tukitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, leo ni siku ya kusahau. Unatakiwa kusahau yale mabaya yote uliyowahi kufanyiwa. Usikumbushie sana vitu vya zamani, vinaweza kuibua migogoro isiyo ya lazima. Tukitazama nyota ya punda kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, utulivu unahitajika. Usikasirike kwa maneno ya mwenza wako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kuna fursa ya kukutana na mtu atakayekusaidia kitaaluma au kibiashara. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi nyekundu. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni manukato ya aludi. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani bahari. Na ushauri wetu wa kinyota, chukua muda kutafakari kabla ya kuamua jambo kubwa. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, leo ni siku ya kujiweka karibu na watu wanaokuzunguka, hususan wale ambao wamekuwa wema kwako kwa muda mrefu. Ni siku nzuri ya kujenga mahusiano yaliyobomoka. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, kuna mawasiliano ya furaha kutoka kwa mtu aliye mbali. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, pato lako dogo la ziada litakuinua mpaka utashangaa. Hivyo jitahidi kuwa na kipato cha ziada tofauti na hiko ulichokiwekea malengo ya sasa. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya dhahabu au goldi. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni sandalwood. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni kachiri. Na ushauri wetu wa kinyota, toa sadaka au msaada mdogo ili kujiongezea baraka zaidi. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, hiki sio kipindi cha kuingia kwenye migogoro. Hisia zako ziko juu sana. Unaweza kujikuta unafanya tukio litakalohatarisha maisha yako. Jiepushe na misuguano au magomvi yasiyo ya lazima. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano, wewe mwenye nyota ya mapacha, weka mipaka kwenye mazungumzo, hususan yale ambayo yenye uchokozi ndani yake. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, hali ya utulivu mahali pa kazi au kwenye biashara yako imezorota. Ongeza bidii zaidi. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya zambarau. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni rosemary. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni majani ya limao au majani ya ndimu. Ushauri wetu, epuka maneno ya uzushi, porojo au maneno mengi yasiyo na tija. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, umekuwa ukipitia kipindi kigumu cha kimawazo. Huu ni wakati wa kusahau yote yaliyopita, kujipa faraja, kujiongezea imani na kuchukua maamuzi magumu. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, kuna mshangao kutoka kwa mpenzi wako wa zamani. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, licha ya changamoto utakazozipitia leo, utamaliza majukumu yako kwa wakati na faida kubwa. Katika siku leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya cream. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni miski. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni maua ya waridi. Ushauri wetu, omba dua kabla ya kuianza siku yako. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, umetumia nguvu kubwa sana katika siku za hivi karibuni. Mwili wako umenyong'onyea, akili yako imesinyaa. Chukua muda wa kujipa mapumziko. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, watu wako wa karibu watahitaji mawasiliano na wewe. Kuna watu wanaamini bila kuzungumza na wewe leo hawatafanikisha jambo, hususan wale ambao una mahusiano nao mazuri na watu wako wa karibu wanaokuzunguka. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kazi zako na biashara zako zitasifiwa sana leo.
lakini sifa zisizo na chochote ndani yake. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya goldi inayong'aa sana. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni black oak. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni udi wa aina yoyote. Ushauri wetu, fanya haraka katika kutekeleza yale unayooteshwa usingizini. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, changamoto ulizozipitia katika masiku ya hivi karibuni imepelekea akili yako kuchoka. Usijipe mzigo mkubwa, unaweza kujikuta unaingia kwenye matatizo. Tafuta watu wa kuzungumza nao, usikae na kitu moyoni. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, unakumbukwa sana katika nyakati hizi. Kuna rafiki yako wa zamani atakutafuta leo. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya mashuke, usipoteze sana muda wako kwenye kile unachokiona hakileti faida kwako. Inawezekana hakuna heri huko. Badilisha mfumo. Katika siku leo ya Jumapili, manukato yako ya bahati ni lavenda, rangi yako ya bahati ni rangi ya kijani. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani bahari. Na ushauri wetu, kabla ya kuenda kwenye harakati zako, weka akilini mwako lengo lako la kutimiza leo au andika mahala. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, hisia zako ziko juu sana leo. Chukua muda kujisikiliza kauli inayotoka ndani yako. Ukiipuuza utapoteza. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, katika siku ya leo ya Jumapili unatakiwa kuwa mwepesi kwenye kuomba msamaha. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, uwezo wako wa kuwashawishi watu utakufungulia milango mingi. Usiogope kuonyesha kipawa chako. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya bluu bahari. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni manukato aina ya ambar. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni ubani mashtaka. Ushauri wetu, ongea na mtu wako wa karibu kuhusu hisia zako. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, nyota yako inaonekana imeingia kwenye upepo mbaya. Jitahidi siku ya leo kufanya maombi, kutoa sadaka na kufuata taratibu sahihi za nyota yako. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, kuna mvutano, lakini mvutano huo utaweza kuzimika kwa moto wa upole. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, siri ya mafanikio yako iko kwako, ipo ndani yako. Kaa kwa kutulia huku ukitafakari utafanikishaje. Rangi yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumapili ni rangi nyeusi. Manukato unayofaa kutumia siku ya leo ni miski nyekundu. Mafusho unayofaa kutumia siku ya leo ni mrehani. Ushauri wetu, zungumza na nafsi yako kabla ya kuamua jambo lolote. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mshale. Kwa muda mrefu umewinda malengo yako uliyoyatarajia, na kila unapojaribu unakwenda kidogo na kurudi ulipotoka. Usikate tamaa, bahati yako ipo karibu. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku nzuri ya kujumuika na familia na kujenga ukaribu zaidi. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, tumia hekima na busara katika kuendesha mazungumzo yako kazini na kwenye biashara zako. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya njano. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni ubani jawi. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni asali ya nyuki wadogo. Ushauri wetu kwa siku ya leo, usihukumu mapema kabla ya kupata ukweli wa ndani. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi unahisi kusalitiwa na wale watu wanaokuzunguka. Fikra hizo sio za kweli, achana nazo. Tukitazama kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, leo ni siku ya kupeleka zawadi ndogo ndogo kwa mwenzako. Hii italeta furaha na itawajenga zaidi. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, leo ni siku ya kutambulisha wazo lako jipya au kufuata hiko kitu kilicho ndani yako, kitakuletea faida. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya kijivu. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni lavenda. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni udi wa aina yoyote. Na ushauri wetu, Tembelea sehemu za asili kama baharini, sehemu za utalii, kwenye mapango, kwenye mito, zitakusaidia kurejesha nguvu iliyo ndani yako. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, inaonekana mfumo wako wa fahamu umechoka, unawaza sana, unafikiria mengi. Kuwa na subira, mazuri zaidi yanakuja. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku ya kupeleka zawadi ndogo ndogo kwa mwenzako. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, mradi wako wa zamani utakuletea matunda. Katika siku ya leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya pinki. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni manukato yenye ladha ya mint. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni ubani mashtaka. Ushauri wetu leo ni siku ya kubadilisha njia. Usitumie ile njia yako unayotumia kila siku. Tukitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki unapaswa kufikiria njia mbadala itakayoweza kukukwamua kwenye haya madogo madogo unayoyapitia. Tukitazama kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, huyo unayemuota usingizini ni yeye, ndiyo, ni yeye mwenyewe. Tukitazama kwenye upande wa kazi na biashara, kwenye upande wa kazi na biashara leo ni siku ya kuchukua hatua. Usifikirie mara mbili linapokujia wazo la kulitekeleza. Katika siku leo ya Jumapili, rangi yako ya bahati ni rangi ya kijani. Manukato unaofaa kutumia siku ya leo ni jasmine. Mafusho unaofaa kutumia siku ya leo ni kashikashi maua. Ushauri wetu wa kinyota, fata ndoto zako, zina maelekezo na mwelekeo wa pekee. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia ukomo wa makala yetu ya utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumapili, siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2023. Tunakukaribisha katika mwendelezo wa makala zetu. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.